Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Au hujui kama tukio ulilofanya leo ni tukio kubwa sana? This means hivi karibuni tunaenda kula kiapo cha kuwa mke na mume. From now on, mimi na wewe ni kitu kimoja. I am you and you are me forever, my love.
Kiukweli nimefarijika sana kusikia hiyo kauli. Yaani nina furaha ambayo nashindwa hata kuielezea. Yaani nianzie wapi kuielezea furaha ambayo ninayo katika moyo wangu. Oh.
Sasa hiyo furaha uliokuwa nayo hiyo kwangu mimi Abigail itaongezeka maradufu kwa sababu umenipa confidence. Oh my God.
Razia, mbona uko hapa muda huu? Ofisini umemwacha nani? Nakuuliza wewe Razia, mbona muda huu uko hapa ofisini umemwachia nani?
Rabia. Actually nilikuwa ninajiandaa kutoka kidogo kwa sababu leo nimekuwa na siku ndefu sana kabla nimeshindwa hata kupata chakula cha lunch. Mbona naona kama hauko sawa? Kuna tatizo lolote?
Niache kidogo. Kuna kitu kimenichanganya, kinanifanya nisiwe sawa, so naomba nitulie kwanza.
Okay. Fine. Take your time. As long as you think enough, then I'm here. Right?
Okay. I'm okay now, we can talk.
Okay. Nakusikiliza.
Kwanza, samahani nimeingia hapa nikiwa siko sawa kwa sababu kitu ambacho kimenichanganya na kilichonileta hapa havihusiani kabisa.
No, it's okay. It's okay for me actually. If you can, you can just share with me so that I can give some advice if you want anyway.
No, can handle it by myself. Just forget about it. By the way, Chande yupo hapa hapa mjini.
Like what?
Na kuna mtu wamewasiliana kwa njia ya simu, walikuwa na miadi ya kukutana pamoja.
Razia, unasema Chande yupo hapa mjini na kuna mtu amewasiliana naye kwa njia ya simu, right?
Yes.
Well, unamfahamu huyo mtu?
Nimekuja naye. Kwa bahati nzuri aliniarifu kabla ya kwenda kukutana na Chande face to face. So nikaona niongozane naye mpaka hapa, huenda akawa msaada kwenye hili tatizo letu. Yuko hapo nje.
Listen to me, Radhia. Sio huenda akawa. That's very important. Yaani huyo mtu msaada mkubwa sana katika jambo letu hili. Naweza kwenda kumwona?
Yes.
Please. Let's do that.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Abigail, yaani hata mimi sijajua kwa nini amebadilika ghafla hivyo.
Jordan, nadhani atakuwa amevurugwa kidogo. Pengine hakutegemea, imekuwa surprise kama ilivyokuwa kwangu mimi mlengwa.
Na sijajua kwa nini yuko hapa na wakati anajua kabisa pale ofisini kwa mwenzake hayupo.
Kuna kitu lazima kitakuwa tu kimemleta hapa. Anyway, wewe kwanza nenda ndani ofisini, alafu kabla mambo hayajaharibika. Ila baadaye tutasherehekea haya kwa hiyo hatua tuliofikia.
Abi, hilo bwana halina haja kuliongelea maana lipo katika akili yangu sababu kwetu tumefanya rasmi. Kwa hiyo na wazazi pia wanatakiwa kujua hivyo.
Wow, nimeipenda hiyo. Ila baby wewe wahi ofisini kwanza, baadaye tutajenga vizuri.
Sawa. Lakini nimekumbuka kitu. Umepanga nini kuhusu ile nyumba yako?
Oh, honey, I already made up my mind. Ile nyumba nitaipangisha na nitaifanya kama moja ya investment yetu. Au wewe una mawazo gani?
Hapana, mimi na mawazo hayo kama yako tu, nahisi kabisa mawazo yetu haya yameoana, yani yameshibana kabisa.
Aya babe bwana, nenda bwana, wahi kwanza ofisini, alafu baadaye tutaongea vizuri zaidi kwa sababu kuna sehemu nataka niwahi kwenye kazi zangu.
Sawa, hamna shida, lakini naomba uendeshe gari kwa uangalifu manake bado nakuhitaji kwenye maisha yangu eh.
Okay love.
Mwah. Mr. James, kuna tatizo lingine?
Kidogo lakini alihusiana na mambo yetu yale. Hili ni swala binafsi kati ya mimi na Radhia.
Razia, nilikuuliza swali lakini ukapita bila kunijibu.
Ni kweli nimefanya hivyo Jordan, samahani kwa hilo.
Pamoja na samani, lakini utakiwa nifahamishe mimi kwanza kabla kuchukua maamuzi ya kufunga ofisi.
Naelewa, ila udharura wa jambo liloleta hapa ndio imepelekea mimi kufunga ofisi kule. Samahani, haitojirudia tena.
Okay, basi malizia mambo yako kwanza.
Habari yako?
Nzuri tu, habari ya kazi?
Safi sana.
Mr. James, huyu ndio Nico, yule mtu nilokuambia anaongea na Chande.
Okay brother, bila shaka mpaka umeamua kumsaidia Radhia, tafsiri yake ni kwamba unajua umuhimu wa huyo Chande kwa Radhia. That's why ukaamua kumfanyia hivi vyote unavyofanya. Sina shaka hilo.
Ya, najua kila kitu. Ndio maana nikaamua kumsaidia.
Well brother, mlisema leo mmeongea kwenye simu, si ndio? Na kwamba mlikubaliana kwamba leo lazima mkutane.
Yaani kabisa kabisa. Na wala sina shaka juu ya hilo.
Naomba unisaidie kitu kimoja muhimu sana kwangu na kwa Radhia pia. Utakapokutana naye, hakikisha unafahamu pahala anapoishi kwa sasa. Hilo kwangu itakuwa swala muhimu sana, na pia utakuwa umemsaidia kwa sehemu kubwa sana Radhia. Hakikisha na unafahamu anapoishi, na hayo mambo mengine utaniachia mimi, nitaendelea nayo. Tafadhali sana. Maana yangu ni kwamba sitaki ajue kwa nini mmekutana ama kuna chochote kinachoendelea kutokana na kukutana kwenu. Hiyo ndio maana yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua nina akili kama mchwa. Nina uwezo wa kula mbao nikaacha udongo. Hii maana yake nitajaribu kuwa mwangalifu wa kila hatua, yani hatua kwa hatua. Leo sina hofu kwa juu ya hilo.
Nitashukuru sana kama utafanya hivyo, na Mungu akubariki kweli kweli ndugu yangu.
Asante nawe pia.
Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Asante sana.
Nashukuru sana brother.
Asante sana. Radhia, thank you.
Okay.
Radhia, sasa wewe nakurudisha ofisini au?
No, Nico. Unaweza tu kaendelea na shughuli zako. Asante sana Nico.
Asante. Pole.
Lakini alichoniambia Abigaili kina mantiki ukikifikiria. Ni kweli namwendekeza mno Linda. Ninampa nafasi kubwa sana ya kuharibu mipango yangu na maisha yangu. Maana sasa hivi hakuna hatua ninayopiga bila ya yeye kuingilia kati. Lazima nijitafakari na kujitathmini ili nikiamua niwe huru moja kwa moja.
Kwa hiyo umeamua kumchumbia Abi?
Ngoja nipaki tuongee vizuri. Yes, nimeona sina sababu ya kuishi bila malengo. Nimeamua kufanya hivyo.
Jordan, umekaa ukamchunguza kwa umakini na unahisi she is a wife material?
Kumchunguza mwanamke na mimi naweza kumchunguza ndani ya muda mfupi tu. Lakini mimi ninavyoamini kwamba mwanamke unaweza kumtengeneza vile unavyotaka wewe. Inategemeana tu na jinsi unavyoweza kumtreat.
Well, sidhani kama uko sahihi Jordan. Mi nadhani ungefanya uchunguzi kwanza, kuondoa vikwazo vyote vilivyopo, kisha ndo ukachukua maamuzi hayo. Kwani hujui kama ni mke wa mtu bado?
Najua lakini Abi hahitaji hiyo ndoa. Na unajua Razia, kwamba ndoa ni mkataba wa hiari wa pande mbili. Sasa pande moja unapokuwa hauhitaji mkataba huo kuendelea, unaweza kuvunja kisheria. Sasa mimi sioni kama kuna tatizo lolote hapo.
Unaweza ukawa hulioni kwa sasa kwa sababu unahitaji kuwa naye, ila litakuja kukugharimu baadaye Jordan.
Hapo sasa unamaanisha nini?
Anyway, usininukuu vibaya kwa sababu kuna kitu labda kilitokea baina yetu ukahisi kama namuonea wivu Abi. No.
Hapana, mimi wala sina maana hiyo. Mimi nataka kujua tu kwamba unamaanisha nini, pengine unaweza kunitanua kimawazo zaidi.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini ameachana na mumewe?
Alishawahi kuniambia kwamba mume wake alikuwa ni mkorofi sana, alikuwa akimsimanga, kumpiga mara kwa mara. Na nilivyomuona jamaa ile tabia zake, yani kwamba nakubaliana kabisa na Abigail kwamba yuko sahihi.
Jordan, ushawahi kuona mtu anakuelezea matatizo yake alafu akajiweka yeye ndiye chanzo cha matatizo hayo?
Hapana, sijawahi.
Basi nahisi utakuwa umekurupuka sana Jordan, kwa sababu ungefanya uchunguzi wa kutosha muda huu then ndio uchukue maamuzi. Inaweza ikakusaidia kuishi kwa amani huko mbeleni. Na kwa maoni yangu pia Jordan, unahitaji mke, sio mwanamke tu. Na ulivyo wewe na Abi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sinta, Abiros. Kuna kitu nataka nikuulize na nataka unijibu kwa ufasaha na umakini bila kunificha kitu chochote.
Ndiyo madam.
Haya, nimemkuta yule kijana kule nje. Alikuwa amekuja hapa kwa hiari yake au uliwasiliana naye ndo akaja hapa?
Kwani alikuja hapa? Mimi mbona sijui kama alikuja?
Usijifanye hujui kama alikuja, Sinta. Ikiwa unafahamu fika, nilimpiga marufuku yeye kufika hapa. Hivi unasahau kama mimi ni msichana kama wewe? Na tunajuana mbinu zetu, kwa hiyo ukinidanganya nitajua tu. Umesahau ya kwamba wewe mwenyewe ulikiri mbele yangu na mbele yake ikiwa humtaki tena. Sasa naomba unieleze ukweli, please.
Madam, ninakwambia ndio ukweli. Mimi sikuwa najua kama amekuja.
Ngoja tu nikueleze ukweli. Isije ikawa mimi nakaa nawaza kukuelekeza wewe katika njia iliyokuwa sahihi, alafu kichwani mwako unawaza unayoyajua wewe. Sinta, au labda nibadili swali. Bado unampenda?
Ukweli bado nampenda, ila kwa kuwa anahitaji zaidi kazi, sina sababu kabisa kuendelea naye.
We yule kijana wakati unakuja hapa mjini, ulikuwa unafahamiana naye
Sina sababu ya kukuficha madam. Hata nikikuficha itasaidia chochote. Ukweli mimi sikuwahi kufahamiana naye kabla ya kuja hapa. Nilifahamiana naye tu hapa hapa.
kweli? Yani kwa muda mfupi tu unajuana na mtu, unaanza kuzihamisha hisia zako, unatoka ulipokuwa unahamia alipo yeye. Sinta, hiyo ni akili au matope eh? Sasa ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Jioni ya leo tunaongozana mimi na wewe, tunaenda kukusanya vitu vyote nyumbani kwake. Yaani vitu vyako vyote tunaenda kuvikusanya leo, sawa? Alafu ondoa hayo mawazo na fikra za kukaa na kumfikiria yeye. Yaani huo ukurasa wako wa yeye na yeye unaufunga leo. Upo? Umenielewa vizuri?
Jordan, samahani kwa nilichokiongea tulivyokuwa kwenye gari, kwa sababu unaona toka tuko kwenye gari mpaka tunafika hapa hauko sawa kabisa.
Yes. Siwezi kufikiria vibaya kabisa. Unajua binadamu, sio kila siku utasikia mazuri pekee, na always watu walio nje wanaona vyema kuliko wewe ambaye unaipenda.
Ni sawa, ila ningependa unisaidie kitu kimoja. Hiki ambacho tumeongea mimi na wewe kibaki between us, asijue mtu mwingine yeyote. Alafu pia ningependa nikusisitize kwamba usiache kufanya uchunguzi wa kutosha Jordan.
Razia, kwa hatua ambayo nimefikia, sidhani kama uchunguzi unaweza kusaidia kitu chochote kile. Lakini hilo nitalichukua tu kama tahadhari siku za usoni.
Ah, no. Kwa mimi ninavyoamini Jordan, still una muda mkubwa sana wa kufanya uchunguzi na ukamjua zaidi.
Kwa kuwa unasisitiza sana, wacha nitafanya hivyo, lakini sidhani Radhia kama inaweza kubadilisha kitu chochote kile. Lakini kushukuru tu kwa ushauri wako, asante sana, nitaufanyia kazi.
Nashukuru hakimu amenielewa na amekubali madai yangu. Yaani sasa nitakuwa na nguvu ya kumbana kisheria na lazima tu atekeleze haraka iwezekanavyo.
Kwa nini umetaka mpaka upate barua ya mahakama ndio uwe na uhakika wa kupata huduma?
Ni kwa sababu zilizo wazi tu. Unajua wanaume wengi ni rahisi sana kukubali, Lakini wagumu sana kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo nikaona ni bora nije nipate nguvu ya kimahakama kidogo, inaweza ikampa woga.
Nimekuelewa. Nimeandika hapo, utapeleka barua hiyo kwa mwanasheria wake naye atamkabidhi.
Sawa, nashukuru sana madam. Na angalau kidogo saizi nina uhakika wa kuhudumiwa bila vikwazo.
Karibu, unaweza kwenda. Naomba barua hiyo mpelekee mwanasheria wake. Na angalizo moja tu kwako, usije ukamfanyia fujo kwa njia yoyote ile. Ikitokea umemkosa mwanasheria wake, ifikishe barua hiyo serikali ya mtaa.
Sawa, nimekuelewa na nitafanya vile ulivyonielekeza. Nashukuru sana, nikutakie kazi njema.
Nashukuru, karibu sana.
Haya.
Nikutakie kila la heri.
Yaani hapa sasa atanijua mimi ni nani. Yaani sitakuwa namsalii hata kidogo na huyo Chande. Ni bora apotee hivyo hivyo na asirudi kabisa.
Linda, unafanya nini hapa?
Nimeona nikikutegemea wewe sitapata haki yangu. Maanake kila ninaloleta kwako wewe unamtetea rafiki yako.
Sasa na tuteke vipi? Halafu hili jambo si lishatoka huko na maamuzi yalishafanyika unfortunately. Umekuja kufanya nini hapa?
Kumbe hivi nimeona nikikutegemea wewe kwanza utanikwamisha, sitapata haki yangu. Kwa hiyo nimeona bora nije mwenyewe. Alafu nisikilize, mwiba unaondolewa pale ulipochuma, sawa? Ndio maana nimekuja mwenyewe kushtaki,
Sasa kwa nini hukuwasiliana na mimi kabla ya kufanya hivi vyote? Linda.
kwa sababu sina imani na wewe, sina imani na wewe hata kidogo. Na nielewe, yaani sina hata chembe chembe ya imani, sina na wewe. Kila wakati ninapokufuata utekeleze vile inavyotakiwa. Na ninashukuru, yani namshukuru Mungu, huyu madam huyu kanisikiliza, sasa kanisikiliza vizuri na kanipa majibu sahihi. Kwa hiyo huu hapo ujumbe wenu. Shika. Kwa hiyo mfikishie huyo muhusika. Kesho nahitaji utekelezaji mara moja. Sawa? Na mkikaidi, yani mkakaidi tu mkajikuta mnakaidi, narudi kushtaki kwa hakimu.
Hivi unajua sikuelewi wewe. Linda, una nini siku hizi? What's the problem exactly?
Nahitaji haki yangu. Baba, nahitaji haki yangu ya matunzo. Maamuzi yote yako humu, yafikishe. Sawa? Yaani sasa hivi sitakuwa na muda wa kumfuata yeye wala wewe. Sawa? Natumai message itakuwa imefika.
Umefanya kosa kubwa sana ndugu yangu. Unawezaje kumvisha pete mke wa mtu? Na unajua yule ni mke wangu.
Kwa hiyo umekuja ofisini kwangu kuja kunitisha mimi, si ndivyo?
Hebu jaribu kutofautisha kati ya vitisho na tahadhari.
Tandi tandi. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto,